E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasukiziana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye industry kiujumla, na tumekuwa tukiona vitu hivi vinapata nafasi kubwa sana. Na leo bwana, kuna issue ambayo inawahusu macelebrity hawa wawili ambao of course ni masuperstar wakubwa sana na kwenye industry ya music wamekuwa wakifanya vizuri sana kila siku. Tumekuwa tukiona ubabe wao ambao wanazidi kuonesha, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakiipindua industry kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, imekuwa ikichagiza kuweza kuongeza utofauti kwa namna moja nyingine, kuongeza chachu ya muziki kufika katika level ya hali ya juu kila siku. So si wengine bali ni Nandy na Zuchu ambao hawa bwana, of course katika industry ya music especially kwa females au kwa wanawake wameweza kuongeza chachu ambayo ni ya hali ya juu sana na kufanya game kufika katika level ya hali ya juu sana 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 sana, kwa sababu idadi bwana ya waimbaji wa kike kidogo inaonekana iko chini zaidi kulinganisha na idadi ya waimbaji wa kiume ambao of course wanaonekana idadi yao ni kubwa sana. That's why hata ushindani pia unakuwa ni mkubwa sana ukitaka kupanga top 3 yao, ukianza labda na Diamond Platnumz, uje Alikiba, uje Harmonize, uje Rayvanny, uje wasanii wengine kama Marioo, uje kama Jay Melody na wengine wengi ambao wanafanya vizuri na wanakuja kwenye kasi zaidi ya kuendelea kuhakikisha mziki wa Bongo Flava unafika katika level ya hali juu. So kunakuwa kuna changamoto ya kupanga ile playlist, kama utaanza na Alikiba uje Diamond, uje Harmonize, uje Marioo, au utaanza na Marioo uje Mondi, uje Alikiba, uje nani, si unaona vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa wanawake direct, kama usipoanza na Zuchu basi utaanza na Nandy kutokana na ukubwa wao ambao wanaofanya. So hiyo inazidi kuonekana kwamba kuna kitu fulani hivi ambako kama kwa kakimiss, lakini at the end of the day bwana, bado kuna ushindani mkubwa ambao unazidi kuendelea katikati yao, ambao huu of course unazidi kufanya pia game izidi kukua na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili bwana limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi kweli kweli, kwa sababu naona ushindani wao bwana umeweza kuvuka mipaka kweli kweli. Kumbuka kwamba kwa hivi sasa bwana kwenye industry ya music tukimwangalia uwezo wa kifedha kwa upande wa Zuchu na upande wa Nandy, basi credits zinaenda kidogo kwa Nandy kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye game. Tumeona right now ameweza kuanzisha Nandy Festival ambapo of course imeanza kuzunguka, imeanzia Kigoma na kwenda maeneo mengine tofauti tofauti, na ambayo hii bwana imeonekana kwamba imeongeza kitu kikubwa sana katika industry music na kufanya muziki bwana kuendelea kupata ile attention ya kwamba kunakuwa kuna festivals nyingi ambazo zinafanyika. Kuna Wasafi Festival, kuna Nandy Festival, kuna Clouds ambayo inafanya pia, lakini pia tunakuja kuona kwamba kuna aina ya event nyingi nyingi ambazo hizi zikiwa zinatokea ndizo ambazo zinazidi kufanya pia maartist wanakuwa wanajipatia kipato, lakini pia watu wanakuwa wanapata burudani mara kadha wa kadha muda mwingi sana, na kufanya game pia inakuwa active kwa namna moja nyingine, na hii ndio maana tumekuwa tukiona hata kwa wenzetu Marekani wanakuwa wanazidi kuexcel kwenye engo ya music kwa sababu ya vitu kama hivi, kwa sababu unakutana na vitu kama Summer Jam, unakutana na billboards zile ambazo zinakuwa zinafanyika, lakini pia kuna show ambazo zinakuwa zinafanyika kila daily ambazo zinakuwa zinapangiliwa na makampuni tofauti tofauti ambazo hizi bwana zinakuwa zinafanya muziki unazidi kukua. So kwa namna hiyo bwana, credits nyingi huwa zinaenda kwa Nandy kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini Zuchu bwana kuna vita yao binafsi ambayo ipo katikati yao ambayo hii imekuwa ikichagiza na kuweza kuongeza pia ushindani mkubwa sana baina yao na kufanya pia game kuzidi kukua kwa kasi. Na leo bwana, kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka ambalo hili of course limeweza kuacha watu wengi sana midomo wazi kwa sababu ya namna ambavyo vita yao bwana imeweza kwenda na namna ambavyo vita ambavyo inazidi kwenda inazidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba jambo hili bwana huenda likawa serious sana hapo baadaye, na sometimes inaweza likazua ile balaa nzito katikati yao. Kumbuka kwamba hawa ni ma-artist na wanafuatiliwa kwa idadi kubwa ya watu, so obvious chochote ambacho kinakuwa kina happen basi kinakuwa kinapata nguvu kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu inakuwa inaangalia ishu hizi katika namna ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wanakuwa wanahitaji kujua detail to detail kuhusiana na masuperstar wao au watu wao ambao wamekuwa wakiwakubali katika level ya hali ya juu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel.
Ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So leo bwana, kupitia mtandao wa Snapchat ambako huku mara nyingi Zuchu amekuwa akionyesha maisha yake, namna ambavyo anakuwa anaishi, vitu vyake anavyokuwa anavifanya na vitu kama hizo, mambo mengi ambayo anakuwa anafanya huwaga na show huko. Kuna jambo ambalo ameweza kuliibua na hili limeonekana ni pondo direct likienda kwa African Princess au Nandy, na especially ambalo hili bwana naonekana dhahiri shahiri kwamba amedhamiria kwa kiasi kikubwa sana. Na hapa alikuwa anazungumzia masuala ya muonekano wake, kwamba muonekano wake yeye bwana amekuwa akiwekeza fedha nyingi sana kuweza kuhakikisha anakuwa na muonekano bora kama artist ambao of course utazidi kuvutia idadi kubwa ya watu na kuendelea kumfanya pia aweze kutengeneza maokoto mengi ya kutosha. Ila kuna baadhi ya wasanii ambao mionekano yao basi hai support kuweza kuonyesha kwamba wanawekeza katika vitu kama hivyo, wakati inahitajika msanii aweze kuwekeza ili kuweza kuhakikisha mziki wake unakuwa unaenda katika level hali juu sana. So watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba ni nini ambacho anakidedicate. So kutokana na picha ambayo aliweza kuipost bwana, ameweza kuhashtag pale kwa kuandika princess, na tunajua kwamba princess bwana ni Nandy kwa sababu ndiye anajiita African Princess. Na kumbuka kwamba kwa upande Zuchu jina lake jingine labda anajiita Simba Jike kutokana na Diamond Platnumz anajiita Simba, ni mwanaume yeye anajiita Simba Jike. So katika kuconnect dot tukagundua kwamba bwana ujumbe huu ulienda dedication ni kwa African Princess ambaye ni Nandy, kwamba hajui kuvaa na hajui kujipangilia, na gumzo ndipo ambapo limeweza kuanzia hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.